Mtagata ni moja kati ya maeneo maarufu katika eneo la wilaya ya Kyerwa na Karagwe pia. Ni moja ya maeneo yenye historia kwa wakazi wa mkoa wa Kagera. Mtagata ni eneo lililopo kati ya Kamuli kilomita 90 kutoka mji wa Kayanga na kilomita 35 kutoka ilipo wilaya mpya ya Kyerwa. Zimekuwepo dhana mbalimbali zinazozungumzia uwapo wa maji haya ya moto Mtagata. Miongoni mwa dhana hizi ni pamoja na mtazamo wa kihistoria na jadi. Wenye kuamini dhana hii huonyesha kuwa maji ya moto Mtagata hayakuwepo kabisa, na watu huamini kuwa maji ya moto Mtagata yanatokana na mfalme wa Karagwe aliyeitwa Rumanyika, ambaye alikuwa na wafanyakazi wake siku moja akitokea matembezi katika falme zingine za huko Uganda ambazo zilikuwa ni Busoga na Nkole. Wafanyakazi wake walichoka na kuvimba miguu kutokana na mwendo mrefu, jambo ambalo lilimfanya Rumanyika kutumia nguvu zake za miujiza kwa ajili ya watu wake kukanda miguu na kupata maji safi ya kunywa. Ndipo Rumanyika aligonga chini fimbo yake na maji yakaanza kutiririka yakiwa katika makundi matatu: maji ya baridi, maji ya uvuguvugu na maji ya moto kabisa. Mtazamo wa wanasayansi. Wenye kuamini nadharia hii ni wanasayansi ambao huamini kuwa maji ya moto ya Mtagata hutokana na kuwapo kwa mwamba chini ambao unachemka na maji haya yanayotiririka kupitia katika mwamba huu na kupata joto, jambo linalofanya maji haya kuwa ya moto. Watu wa nadharia hii huamini kuwa maji haya yapo toka dunia ilipoumbwa. Maajabu ya eneo la maji ya moto Mtagata. Ukiwa eneo hili la Mtagata unaweza kushuhudia na kusimuliwa maajabu mengi sana. Maji haya ya moto yanaweza kuponya magonjwa mbalimbali kama vile miguu kufa ganzi, maumivu ya mgongo, kuteguka na kadhalika. Wakazi wengi wa eneo hili toka karne ya 14 wamekuwa wakitumia maji haya kujitibu, na hasa kabla ya kuja kwa matibabu ya kisasa, zahanati na vituo vya afya. Watafiti wa mambo ya kale na baadhi ya wanasayansi wanaonyesha kuwa maji haya yamechanganyikana na madini ya kemikali zenye uwezo wa kupenya kwenye ngozi na kuondoa tatizo liloko mwilini. Lakini pia kutokana na joto lilopo katika maji haya, mtu anapoweka miguu kwenye maji haya huwa yana joto ambalo halipungui na kufanya damu kama imeganda mahali iweze kutembea. Hivyo maji haya toka enzi Wanyambo wamekuwa wakiyatumia kama tiba, jambo linalopatia umaarufu Mtagata, na ushahidi unaonyesha kuwa watu wengi wamepona kupitia maji haya. Jina langu naitwa Given Mashishanga, ni kusihi mtazamaji wa Global TV ili kupata simulizi nyingi kama hizi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutembelea kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Nikutakie utazamaji mwema, asante na kwaheri.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.